Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la tatu la Pasaka, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Domisiano Askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 31 hadi aya ya 42. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi aya ya 69. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 60 hadi aya ya 69. Siku ile watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia maneno ya Yesu juu ya mkate wa uzima, walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, akawaambia, Je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kusadiki ya kuwa Yesu ni mkate wa uzima wa milele. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia, tuna muda kadhaa tunasikia Bwana wetu Yesu Kristo kwenye injili yetu hii ya Yohane, Yesu akielezea juu ya mkate wa uzima. Alikuwa akitueleza kwamba yeye ni mkate wa uzima, yeye ni chakula kile kilichoshuka kutoka mbinguni. Yeye mtu anaposhiriki kula mwili wake na kunywa damu yake, amekuwa akituambia kwamba ataishi milele naye atamfufua siku ya mwisho. Lakini na kuishia hapo, Bwana wetu Yesu Kristo akaendelea kusema kwamba yeyote anayempokea katika maumbo ya mkate na divai, yeye anakaa ndani yake, na ndani ya huyo mtu Yesu anakaa, na huyo mtu anakaa ndani ya Yesu. Maneno hayo yote alikuwa akieleza Yesu yanakuja kuunganishwa sasa na injili yetu ya leo, ambapo watu wanajiuliza, anawezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Maneno ya Yesu ya kwamba yeye ni mkate wa uzima, kwamba mtu akila mkate huo ataishi milele, ni maneno yaliyowauzi hawa Wayahudi. Sasa Wayahudi pamoja na wanafunzi wake baadhi wanakosa imani, wanaanza kujiuliza kwamba neno hili ni gumu. Huyu anasemaje kwamba anawezaje kusema atupe mwili wake, atupe mkate, yani yeye tumle, inawezekanaje? Sasa Yesu anafahamu mioyoni mwao jinsi wanavyonung'unika. Sasa Yesu anawauliza, yeye kusema ni mkate wa uzima anawakwaza? Kumbe pengine mimi na wewe ndio wa kwanza kumkwaza Kristo na sio Kristo kutukwaza sisi. Yeye ni mkate wa uzima. Sasa sisi tunaposhiriki bila mastahili tunamkwaza Kristo. Na kumpokea Kristo katika hali ya kutokustahili huko ni kuwa kama hawa Wayahudi wanaposhindwa kumwelewa Kristo kuwa ni mkate wa uzima wa milele. Tupo tunaoshiriki bila mastahili, Yesu anakwazika nasi, Yesu ananung'unika kwetu, maana tunampokea pasipo mastahili. Kristo tunapompokea katika maumbo ya mkate na divai bila kustahili, hapo ni tunapokea kwa sababu hata hatuiamini. Ndio maana akasema kwamba yeye mwenyewe Yesu anatuambia kwamba aliwajua wale tangu mwanzo ni nani wasioamini na ni nani wanaoamini. Vivyo hivyo hata sisi anatuona jinsi ambavyo hatumwamini na bado tunaendelea kupokea hukumu yetu sisi wenyewe. Lakini Yesu alipouliza wanafunzi wake, wengi waliacha kuambatana naye. Baada ya Yesu kuwauliza kwamba je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Alifahamu moyoni kwamba wanafunzi hawa walikuwa wana hali ya kutokuamini kwamba yeye ni mkate wa uzima. Lakini wakati Yesu alipouliza wanafunzi wake kama na wao wanataka kuondoka, tunaona jibu la Petro, anamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Mpenzi msikilizaji, Petro anatambua, japokuwa si kwa hakika sana kipindi hicho, kwamba roho ndiyo itiayo uzima na mwili haufai kitu. Swali hili la Yesu kwa mitume wake ni muhimu sana katika maisha yetu sisi kama wafuasi wake. Na Yesu anapowauliza wanafunzi wake moja moja kwa moja, Yesu anawapa uhuru kamili wa kuchagua waambatane naye au waache kuambatana naye. Mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tutafakari jibu la Petro. Kama hatumpokei Yesu katika hali ya mastahili, tunampokea nani? Petro anajibu, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Sisi nasi tunapaswa kumsadiki Yesu katika Ekaristi Takatifu kwamba hatuwezi kwenda kokote, maana Yesu anayo maneno ya uzima wa milele kupitia sakramenti yake ya Ekaristi Takatifu. Basi tutafakari leo, mpenzi msikilizaji, juu ya kujikabidhi kwetu kwa Yesu. Swali tunaweza kujiuliza kwamba je, tupo huru kabisa kumfuata yeye au kumkataa? Yesu, mpenzi msikilizaji, hapendi tumchague na kumfuata nusunusu. Twende mazima, twende tukiwa furu, twende tukiwa tumekamilika, tumpokee na tukaishi naye siku zote za maisha Yesu. Ni Yesu mwenyewe, mpenzi msikilizaji, mwenye maneno ya uzima wa milele, na tunapaswa tukubali maneno yake na kuamini kwa nguvu zote. Tukiamini kwetu ndiko kunakotupa sisi nafasi ya kumpokea Kristo katika maisha yetu na kuishi naye na kuamini kwamba yeye ni mkate ule wa uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo mfufuka ziondoka pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.